Karibu usafiri pamoja na TASAC, bodi ya wakurugenzi wa shirika la uwakala wa meli Tanzania, kutembelea bandari mbalimbali zinazopatikana katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Tanga. Bodi hii ilipata wasaa kuweza kutembelea bandari ya Mafia iliyoko mkoani Pwani. Wasafirishaji wanaofanya kazi kwenye bahari wamekuwa wakieleza baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi. Bodi hii pia imepata wasaa kutembelea katika bandari ya Nyamisati iliyoko mkoani Pwani. Katika eneo hili la Rufiji, bodi hii imeshuhudia namna ambavyo bandari hii imeweza kuboreshwa na kuleta tija kwenye uchumi wa nchi. Wananchi wa maeneo haya wameeleza namna ambavyo uchumi sasa unaendelea kuimarika kutokana na kipato chao kuongezeka kutokana na mizigo mingi sasa kushushwa katika bandari hii ya Nyamisati. Lakini pia bodi ya wakurugenzi kutoka shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC imepata wasaa kutembelea bandari ya Bagamoyo. Katika maeneo haya bodi hii imeweza kushuhudia baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi, ikiwemo swala la vyombo ama gharama za malighafi ambayo inahitajika kwa ajili ya kuboresha ama kukarabati boti. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zimeonekana katika bandari ya Bagamoyo ili ziweze kupatiwa ufumbuzi kupitia mamlaka ya bandari, lakini pia kwa kushirikiana na TASAC. Lakini pia bodi hii imepata wasaa kuweza kutembelea katika bandari ya Tanga. Katika bandari hii ya Tanga tumeona namna ambavyo serikali imewekeza zaidi ya bilioni 400 kwa ajili ya kufanya maboresho makubwa katika bandari hii ya Tanga. Na moja ya mambo ambayo tumeyashuhudia katika bandari hii ni kwamba sasa mapato ya serikali yameongezeka hadi 30% kutokana na maboresho ambayo serikali imeyafanya kupitia hizo shilingi bilioni 400 ambazo zimewekeza katika bandari hii. Lakini pia tunaona kwamba bandari hii kwa sasa inapokea mizigo mipya ikiwemo kopa pamoja na salfa. Kutokana na ongezeko hili la bidhaa mpya, lakini pia maboresho haya ambayo yamefanyika, mkurugenzi wa shirika la uwakala wa meli TASAC Mohamed Salum amewataka wawekezaji kuwekeza katika bandari hii. Zaidi ya hayo, shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC imepata wasaa kufika katika bandari ya Mpimbwe iliyoko wilayani Pangani. Katika eneo hili wavuvi pamoja na wananchi ambao wanafanya shughuli za mbalimbali za kutegemea bahari wameeleza baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi, ikiwemo swala la vifaa vya uokozi ambalo linatajwa kuwa moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwakumba wavuvi wengi, lakini pia wananchi ambao wanasafiri kupitia vyombo vya majini. Swala hili shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC imeeleza kuguswa na changamoto hiyo na kwamba changamoto hizi zitapatiwa ufumbuzi. Zaidi ya hayo, tumefika katika mwalo uliopo katika hifadhi ya taifa ya Saadani hapa mkoani Pwani. Haya ni moja ya maeneo ambayo bodi ya wakurugenzi imeyatembelea na kuridhishwa na namna ambavyo shughuli za hifadhi ya bahari zimehifadhiwa katika hifadhi hii. Langu jina ni Emmanuel Samuel. Asante kwa kuwa pamoja nami mpaka wakati mwingine. Chao.